Nitapenda kutoa nasaha fupi kwa ndugu yetu bwana harusi, lakini kadhalika nasaha hizi zitakuwa ni umum kwa wote isipokuwa wale ambao bado hawajaingia katika jambo hili la ndoa. Jambo la kwanza katika nasaha ambazo wanazikariri sana ahlul ilmi, wanawachuoni, katika jambo hili la azawaj, jambo la kuoa. Jambo la kwanza katika nasaha, an yatatawaa wa yatanasaha bi ta'ati Allahi tabaraka wa ta'ala. Jambo la kwanza, mume na mke watakikana kusaidiana na kunasihiana baina yao katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mume atakikana kumnasihi mkewe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na mke kadhalika atakikana kumnasihi mume wake kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wattibai ahkamihi, na kuzifuata hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala, athabita fil kitabi was sunna, zilizothibiti katika kitabu na sunna, katika Qur'an, kadhalika ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yuqaddima alaiha taqlidan au adatan ghalabat ala an-nas, wala wasiziendee mahkamu hizo na kukiendea kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam taklidan, kwa kuiga tu, wakawafata watu vile ambavyo wanavyofanya pasina kuzijua kiuhakika, au adatan, au wakafanya kwa mazoea, kwa kuwatazama watu namna wanavyoishi pasina kutazama kitabu na sunna, namna vile ambavyo kimeelekeza kitabu cha Allah na sunna za Mtume katika muamala baina ya wanandoa wawili. Thania, nasaha za pili, an yaltazima kullu wahidin minhuma, ni kulazimiana kila mmoja katika wanandoa wawili, kulazimiana na jambo la alqiyam bima farada Allahu alayhi, kuyasimamia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha juu yake, min alwajibat, katika mambo ya wajib kama sala na mengineyo. Kila mmoja katika wanandoa wawili alazimiane na yale mambo ambayo ni ya wajibu juu yake, walhuquqi tijaha al-akhar, na kuzichunga haki za kila mmoja kwa mwingine. Mume azichunge haki za mke wake, kadhalika mke azichunge haki za mume wake. Fala tatlubu zawja mathalan an tusawiya ar-rajula, asije akatafuta mke kulingana sawa na mume wake, fi jamii huquqihi, katika jumla ya haki zake. Yani kwa sababu wewe mume unatoka basi na mimi nitatoka, kwa sababu wewe mume unafanya kadha na mimi nitafanya kadha. Hilo halitakikani. Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha mwanaume juu ya mwanamke. Wala yastaghillu ar-rajulu, na wala asitumie vibaya mwanamume, ma faddalahu Allah ta'ala bihi, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha nayo, alaiha, juu ya mwanamke wake, akatumia vibaya kile ambacho Allah amemfadhilishia nacho juu yake katika kumtweza nguvu na kumdhulumu mkewe, akawa ni mtu ambaye yadribuha biduni haqqin, anampiga mkewe pasina haki yoyote, akawa ni mtu ambaye anamdhulumu mke wake pasina haki yoyote. Nini? Eti kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha zaidi juu ya mume wake. Kwa hili halitakikani, bali mume azichunge haki za mke wake, kadhalika mke azichunge haki za mume wake. Thalithan wal akhir, jambo la tatu na la mwisho katika nasaha, wa ala almar'a, na ni juu ya mwanamke wa Kiislamu, bisuratin khassa, kwa sura ambayo ni maalumu kwake yeye, an tutia zawjaha, yatakikana kwa mke kumtii mume wake, fima ya'muruha bihi, kwa yale ambayo mume wake atamwamuru kwayo, fi hududi istita'atiha, katika mpaka wa uwezo wake, kulingana na uwezo wake. Mke atakikana kumtii mume wake kulingana na uwezo wake. Fa inna hadha mimma faddala Allahu bihi ar-rijala ala an-nisa, kwani hakika hili ni miongoni mwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha waume juu ya wake.
Allah amewafadhilisha waume wakawa ni watu bora zaidi kuliko wake, kwa sababu waume hutiiwa na wake. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu atakikana kuishi chini ya taa ya kumtii mume wake katika yale mambo ambayo mume wake atamwamrisha katika mambo ya kheri, na ama katika mambo ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah, hakuna taa ya kumtii kiumbe yoyote katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo haitofaa kwa waume, haitofaa kwa wake kuwatii waume zao pale ambapo waume watakapokuwa wakiwaamrisha wake zao kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaktafi bihadha, wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hivyo tungoje kwa wakati huu dakika mbili tatu, naona tayari wameshafika waandazi, basi watuandalie chakula na baada ya hapo itakuwa ruhusa insha Allahu taala. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wa sallallahu wa sallama wa baraka.